Assisting, and we should have more doctors out there just to be able to assist our sportsmen and women. Elvis Kosgei, I know you're on the other side. I don't know if you are smiling because you have that mask on. What exactly is happening? The mood is not the best of moods because at this particular time, I can see some sad faces behind you and some little smiles out there. Social distancing is wanting, but Eliud Kipchoge has not brought to the party what was expected from him.
Thank you very much, Moses. We have mixed reactions here in the North Rift region. Wanasema kwamba pana hisia mseto, manake kuna wale ambao wamefurahia, kuna wale ambao wanahuzunika. Itabainika kwamba Kipchumba anatokea katika kijiji moja hapa ambapo baadhi ya wakazi watatueleza, lakini wacha tusikie tu moja kwa moja kutoka kwa wakazi. Wacha nianze na wewe bwana, ulikuwa unatarajia kwamba Kipchoge angevunja rekodi, lakini mambo ya kwenda visivyo.
Bas.
Binafsi yako unasemaje?
Ya, mimi nilikuwa natarajia Kipchoge ashinde sababu sisi wote kama wakazi wa hapa tulijumuika hapa Uasin Gishu katika screen ya county na tulishangaa sana kuona Kipchoge ameenda nyuma na hatukujua ni kwa nini, lakini furaha yetu sisi kama wakazi wa hapa, kuna mshindi mwingine ambaye anaitwa Kipchumba kutoka Chepkatet hapo Kapseret, Uasin Gishu County. Hiyo ndio tulifurahia na tunasema ya kwamba akuje mbele hivyo, next time yeye ndiye ataongoza. Naitwa Francis Rono, Chitabketi.
Haya, kwa majina naitwa Henry Moshin kutoka Uasin Gishu County, constituency ya Kapseret, mahali namba 2 alitoka. Siku ya leo tumefurahia kwa sababu tuko na huzuni na tuko na furaha. Kwa sababu tulikuwa tunatarajia mwanariadha Eliud Kipchoge aweze kushinda, lakini Mungu sijui vile alifanya siku ya leo, kwa sababu tulikuwa tunatarajia Kipchoge, lakini iwapo Kipchoge atarudi tena mara ya pili, tunatarajia atashinda. Labda leo hakuwa na motivation ya kutosha siku ya leo, lakini next time atashinda.
Akulala mzuri.
Lakini leo tumefurahia kijana chipukizi kutoka Kapseret constituency, mtoto wa nyumbani, mtoto wa maziwa anayeitwa Kipchumba.
Kipchumba. Next time atashinda.
Next time huyo ndiye atakuwa mshindi. Alishindiwa tu mali kidogo sana.
Very good.
Asanteni sana.
Asante sana, wacha nisikie kutoka kwako.
My name is Joel Kipkorir Ruto, sports officer in Uasin Gishu County, being the director of Education Revolving Fund.
Yes.
I want to say it is change of guard in athletics in Uasin Gishu County. We appreciate as a county that we have one of our own who has been able to make an impact in the world. So as a county, being a representative of the department, we want to say thank you for that boy. He did us proud as a county, and we are going to celebrate his victory. Despite the fact that he was number 2, we are very grateful. Thank you very much, and may God bless you.
Asante sana, wacha tutafute mwanadada, unakuita nani, unasemaje kuhusiana na mbio za leo?
Kwa majina naitwa Sarah Chepleting, nimefurahia kwa Kipchumba, lakini Kipchoge ametulet two down, lakini next time atajikaidi.
Unafikiria labda ni nini ambayo ilikuwa chanzo? Ni nini ambayo unaona kwamba hakufanya vyema jinsi anavyofanya?
Vile nilikuwa ninatazamia, niliona alipata shida kwa mguu, injury.
Kwa mguu. Muscle pull.
Muscle pull. Clean tamukiet.
Tunaita nini?
Tamukiet.
So hiyo ndio ilimharibu. Lakini Kipchumba?
Kipchumba ako sawa, nataka tu area yangu.
Haya, wacha nisikie mwingine hapa anasemaje. Ni wewe ndio unazungumza.
Kwa majina ni Simeon Jeror.
Yes.
Nimependelea Kipchumba kwa Kipchumba ni karibu tuseme ni ndugu yangu, kwa tunatoka naye constituency moja. Sasa nimefurahia kabisa Kipchumba. Lakini Kipchoge ni lazima alipata shida kidogo.
Haya, wewe unasemaje kaka?
Halo, naitwa Levi Alendo. Sijafurahia mchezo ya leo juu naona nikaa kuna venye walimfanyia Kipchoge huko ng'ambo. Mimi nashuku kuna venye wamfanyia kule ng'ambo.
Alifanyiwa nini?
Labda wamedunga mashindano wasishinde mbio ya leo hivyo vitu kama hizo.
Haya, mtu wa mwisho. Unasemaje dada?
Kwa majina ni Dismas Korki Prop. Hiyo race nimefurahia na nimehuzunika. Ingawa Kipchoge ameshindwa, Kipchumba ameshinda. Huwa kwa Kalenjin wanasema machilile kwa ortineke. Hiyo ni kumaanisha sungura haiwezi hapa mara mbili. Sasa iliepa kwa Kipchoge lakini ikapatikana kwa Kipchumba.
Asante sana. Ndizo hisia kutoka kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, wengine wakionyesha wana furaha kutokana na kijana chipukizi Kipchumba, huko wengine wakionyesha kwamba wameatuka moyo hasa kutokana na bingwa Olimpiki ambaye ni Eliud Kipchoge ambaye hivi leo hakufanya vyema kama alivyokuwa imetarajiwa na wengi. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Moses, back to in studio.
Shukran sana Elvis Kosgei, lakini walio nyuma yako wakumbushe kuwa asiyekubali kushindwa, najua utawakamilishia msemo huo, lakini kwa Eliud Kipchoge amejaribu na ndio hali katika michezo. Kwa hiyo kuna kushinda na kuna kushindwa. Leo ikawa sio siku ya Eliud Kipchoge, lakini shukran za dhati kwa kutupasha vile hisia ni mseto katika kaunti ya Uasin Gishu. As you can hear in black and white, not everybody is happy in what is happening down there. But yes, Eliud Kipchoge, he tried to take the race this time out, but it never went his way. He was able to finish on the 8th position. They're talking about Kipchumba Vincent. Kipchumba Vincent came in the second position, and this was behind Kitata Shura, and that is an Ethiopian who was able to finish that race in the first position in a time of 2 hours, 5.41 seconds. So that is how it goes. Let's go back to what exactly transpired yesterday.